Leo ni Agosti 31. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Raymond Nonati. Raymond alizaliwa mwaka 1204 nchini Hispania. Raymond anaitwa Nonati kwa Kihispania, maana yake hajazaliwa, kwa sababu kabla hajazaliwa mama yake alikufa wakati wa kujifungua. Kwa hiyo madaktari wakamtoa tumboni mwa mama yake haraka kwa operation. Kwa kuwa hakuwa na mama duniani, alimchagua Bikira Maria awe mama yake. Raymond alipewa kazi ya kuchunga mifugo ya baba yake. Aliipenda kazi hii kwa maana alipata muda wa kusali peke yake. Alipokuwa aliingia katika shirika la watawa wa Bikira Maria mwenye huruma lililojulikana kama shirika la Wamesedariani kule Barcelona nchini Hispania. Shirika hili lilianzishwa na Mtakatifu Petro Nolasco. Alikuwa ni mtu wa sala na moto moto katika utawa wake. Alitumwa na wakuu wake kwenda Algeria kuwakomboa watumwa waliowekwa na Waislamu. Kwa sababu mali na fedha aliyokuwa nayo haikutosha kuwakomboa watumwa wote, aliamua kuwa mtumwa ili Wakristo wenzake wapate uhuru. Inasemekana kwamba bwana wake alimfanyia mabaya ya kila namna. Alimpiga kwa sababu aliwaongoza Waislamu kuwa waamini tena Wakristo. Raymond alipozidi kutangaza Injili ya Yesu Kristo, kadhi akaamuru midomo yake itobolewe kwa chuma cha moto na kuweka kufuli kumzuia asifundishe tena. Mwisho wa shirika lake lilifanikiwa kumtoa gerezani na kumrudisha nchini Hispania mwaka 1239. Papa Gregory wa tisa aliposikia jinsi alivyoteswa Raymond, alimteua awe kardinali, akamwita mjini Roma kwa ajili ya shughuli hiyo. Lakini wakati akiwa safarini kuelekea Roma, aliugua sana akafariki dunia tarehe 30 mwezi wa Agosti mwaka 1240 akiwa na umri wa miaka 36. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1657 na Papa Alexander wa saba. Raymond ni mtakatifu msimamizi wa wakunga na akina mama wajawazito. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Agosti 31, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Raymond Nonati. Mtakatifu Raymond Nonati, utuombee.